Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na bweri wa afya. Karibu tena na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na umafia. Unaambiwa ya kwamba Cedric Kaze Ntibanzokiza wamvuta Yanga Mrundi wa Simba. Kivipi klabu ya Young Africans wameweza kumvuta nyota huyo? Niweze kusi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Habari zinaeleza ya kwamba wakati wakiwa kwenye pilika za kumshusha beki wa kati wa Chippa United ya Afrika Kusini Frederic Nsabiyumva, Simba wamekutana na kigingi, kwani nyota huyo ameeleza kuvutiwa zaidi na klabu ya The Young Africans. Imeelezwa kuwa sababu ya beki huyo kuvutiwa na Yanga ni uwepo wa Warundi wenzake klabuni hapo, ambapo kuna kocha mkuu Cedric Kaze na forward Saidi Ntibanzokiza. Nsabiyumva amekataa kujiunga na Simba inayomwania katika usajili wa dirisha dogo. Simba ilieleza kuwania saini ya beki huyo mwenye umbo kubwa aliyopo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burundi kilichoifunga Taifa Stars ilipokutana mchezo wa kirafiki kunako uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam hivi karibuni, ambapo mchezo huo uliweza kuishia kwa sare ya kufungana goli 1-1. Simba ipo kwenye mipango ya kusajili beki mmoja kati mwenye uzoefu wa michuano ya kimataifa ambayo watashiriki na chaguo. Simba ipo kwenye mpango ya kusajili beki mmoja kati mwenye uzoefu wa michuano ya kimataifa ambayo watashiriki, na chaguo lao la kwanza lilikuwa ni kwa Nsabiyumva ambaye hata hivyo imeelezwa amekataa ofa hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, beki huyo malengo yake ni kuendelea kucheza soka la kimataifa zaidi ikiwemo Ulaya na sio Afrika tena. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Simba hivi karibuni iliweza kupeleka ofa ya kumhitaji beki huyo ambaye yeye alimwambia kama akitaka kuja kucheza soka nchini Tanzania basi bora akajiunge na Yanga na sio kwenda huko. Alitaja sababu ya beki huyo kuichezea Yanga ni uwepo wa Warundi wenzake Cedric Kaze na Saidi Ntibanzokiza maarufu kama Saido. Nikimnukuu alisema kwamba Simba isahau kwa Fredrick, kwani ni mara ya pili kuonyesha nia ya kutaka kumsajili kutokana na ndoto zake alizonazo za kucheza soka la kulipwa zaidi ya Afrika Kusini alipo, kwani malengo yake ni kucheza soka la kulipwa Ulaya, hivyo kuja kucheza Tanzania anaona kama anajirudisha nyuma kimaendeleo. Kama atahitaji kuja kucheza soka nchini, basi ni bora akajiunga na Yanga yenye ndugu zake wengi wa Rundi. Yanga ina kocha Cedric Kaze na Ntibanzokiza, wote raia wa Burundi, ambao ndio wanamshawishi kuja kuichezea, lakini sio kuchezea Simba ambayo imepeleka ofa nzuri, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa katibu mkuu wa Simba Dr. Arnold Kashembe kuzungumzia hilo, simu yake ya mkononi iliita bila kupokelewa. Lakini Simba kwa kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo hivi karibuni alisema wamepanga kufanya usajili wa wachezaji zaidi ya watatu. Nikimnukuu alisema kwamba kwa kuanzia tumepanga kusajili kiungo mmoja mkabaji atakayekuja kuchukua nafasi ya Gerson Fraga, alisema Dewji hivi karibuni katika mkutano wake na wanahabari.